Tunajifunza neno na leo hii ujumbe wangu naenda kuzungumzia kuhusu kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. The work of God. Kwa wale ambao wanaweza nakili chini ni vyema na tutaweza kuendelea. Hatutachukua muda mrefu vile kwa sababu ya wakati. Naona ni saa 5 ishaingia na kila jambo itakuwa tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika mafundisho. Ninafunza, sihubiri, maana mimi si mhubiri. Mungu alipoumba mwanadamu, alipoumba Adamu na Hawa, akaweka katika bustani la Edeni. Hakuwa na nia mbaya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaumba akawaweka pale ili waweze kumtumikia, waweze kuishi maisha mazuri. Hata nasi tunapopewa uhai katika ulimwengu huu, kusudi la Mungu ni ya kuwa tukaweze kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi umba mwanadamu ili mwishowe akuje kuangamia katika dhambi. Hayo ni mapenzi ya mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu na Hawa walikuwa wanakaa kwa njia za Mungu kabla hawajaasi bado, walikuwa wanakaa maisha mema. Lakini mwovu shetani alipoona hivyo, alienda na akawadanganya ili aweze kuwapotosha waweze kutoka uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi hivyo sisi tunavyoishi leo hii, Mungu anakusudia kwamba tukaweze kukaa katika njia zake, tukaweze kufanya kazi yake ili tukaweze kukaa maisha mema. Lakini kazi ya mwovu shetani aliyoianza pale mwanzo kwa kumdanganya Hawa bado anaendelea sasa, hadi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba tuna tamanio la kufanya kazi ya Mungu, lakini shetani naye anatupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. So tunapaswa kukaa ngumu ama kukua strong, kukua courageous. Ndiposa ule wakati ambapo shetani anapoinuka na majaribu yake, tuweze kusimama dhabiti ili tusiweze kuanguka katika wokovu wetu. Haleluya. Tunaenda kujifunza about factors that hinder someone to do the work of God. Mambo yale yanayomzuia mtu kufanya kazi ya Bwana. Jambo la kwanza ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ama pride. Tunapozungumzia kiburi tunamaanisha nini? Ule wakati tunamtafuta huyu Mungu, tunamtafuta kwa unyenyekevu. Kweli si kweli? Tunamtafuta tukiwa tumenyenyekea kabisa. Tunapokuwa na hitaji kwa Mungu, tunaenda mbele zake kwa unyenyekevu. Lakini ule wakati ambapo Mungu ameshatimiza ile hitaji ya moyo wetu, tunajikuta ya kwamba tunainuka, kiburi kinainuka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau yale ambayo Mungu ametutendea. Tunasahau yale ambayo tulipitia awali. Kiburi kinainuka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuko katika kiwango cha chini kimaisha, tunakaa tukimtumikia Mungu. Ule wakati tumeinuliwa, Tunasahau ya kwamba hayo yote yalikuwa mapenzi ya Mungu. Unapata mmoja anasema ya kwamba kama sio bidii yangu, kama singekuwa naamka mapema kwenda kutafuta, singekuwa na hili na lile. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni majivuno, kiburi, kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tuishi maisha ya kumtukuza Bwana kwa kila jambo. Utukufu wote unafaa umrudie Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote ana ruhusa ya kushiriki utukufu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yote tunayoyapitia, tunapotolewa katika ile hali ngumu tunayoipitia, utukufu wote unamrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba kama haingekuwa fulani, sijui ningelikuwa wapi. Tusiseme ya kwamba kama singekuwa na hiyo bidii singepata kitu fulani. Ila inafaa tuseme ya kwamba kama Mungu hangeniwezesha singefikia mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tumezungumzia kuhusu kiburi, na tukisoma katika maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa kwanza unazungumzia kuhusu kiburi. Jambo la tatu ni dhambi. Dhambi inatutoa uweponi mwa Bwana, na tunapotembea katika dhambi hatuwezi fanya kazi ya Mungu kiukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotenda dhambi ama ukikaa maisha ya kutenda dhambi, uwe na uzoefu wa kutenda dhambi kila wakati, hata kama ulikuwa umeokoka hapo awali, jua ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Usikae ukijifariji ya kwamba uliokoka, lakini uokovu ni yale matendo unayoyatenda. Uokovu sio tu kutamka ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, ila wokovu ni yale matendo unayoyatenda. Je, ni matendo ambayo yanakubalika mbele za Bwana? Ni matendo ama ile njia unayoitembea ni njia ambayo Mungu anakuruhusu ukae jinsi hivyo? Tunatembea katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko hai lakini ulikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kukufa sio kukufa kwamba umeaga ukazikwa. Uko hai lakini matendo yako, tuseme kwa mfano, mwanzoni ulikuwa, kwa mfano wakati ulipopokea wokovu, Mungu aliweza kukuinua akakupa Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kutenda kazi yake. Na ulipoanza ikafika mahali ukachoka ama ukakufa moyo, ukakaa chini. Wakati unapo backslide kidogo, shetani anachukua ruhusa ya kurevenge yale ambayo ulitenda kwa ufalme wa Mungu. Yeye naye lazima a revenge, achafue mawazo yako na fikra zako ili uweze kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo lengo la shetani katika maisha yetu. Shetani hafurahi kamwe tunapomcha Mungu, maana yeye pia anang'ang'ana juu chini apate wale ambao ataelekeza jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi inafaa tukae tukijua kwamba tunapopita katika hii njia tutaingia katika dhambi. Ni heri tujitenge. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwamba huu mkono nikiguza hiki kitu naweza kuwa na tamaa nikichukue, pasipo kuelezea mtu yeyote. Hiyo ni njia ya wizi. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri tujitenge na dhambi tunapofanya kazi ya Bwana ili tukaweze kuona ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambayo tutazungumzia ni wivu. Unapata kwamba kuna wale watu ambao wamempokea Yesu Kristo, lakini ndani mwao, ukiangalia ndani ya mioyo yao, wako na kawivu. Hafurahi kuona mwenzake akiinuka. Hafurahi hata kuona umenunua kiatu mpya, hata kama ni ya soo mbili peke yake. Hafurahi. Lakini anasema ya kwamba ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wivu inaweza sababisha hata, yani unapomchukia mtu, uko na kinyongo kwa sababu ya mtu fulani. Wewe na ule mtu mwenye, yani ni kama haumtakii kabisa, yani unamuua kabisa, haumtakii kabisa katika maisha yake. Hautaki afaulu kwa jambo lolote, hata anapoinuka spiritually. Unaona ya kwamba huyu naye ni kujifanya tu anajifanya. Wewe hujui jinsi ambavyo Mungu anatumika ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata ya kwamba kuna mtu amekaa katika wokovu, tuseme kitu kama miaka 5, ako pale pale, hakuna hatua ambayo amechukua katika kazi ya Bwana. Lakini huyu aliyeokoka miaka 2 iliyopita amechukua kama hatua 2. Tuseme kwa mfano, kama alikuwa mwimbaji, ameanza kufundisha ama anahubiri ama kuna ile kazi ingine anayoifanya katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujituma katika nyumba ya Bwana. Tusiwe tu watu wa kukuja na kukaa, kusikiza neno na kurudi kwa nyumba. Ndivyo ni vyema kusikiza neno, lakini ile neno inafaa itubadilishe maisha yetu. Kila wakati tunapojifunza neno, wakati ambapo tunapohubiriwa, hilo neno linafaa kubadilisha maisha yetu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari mdogo wa 8, tutapata ya kwamba kulikuwa na vijana wawili mandugu ambao walikuwa ni Kaini na Abeli. Katika hawa vijana wawili tunaposoma maandiko inatueleza ya kwamba kuna yule mmoja ambao alikuwa wa kujitolea katika matoleo yake, anatoa kwa moyo, anatoa kwa moyo, lakini mmoja wao alikuwa anatoa masalio tu kama leftovers. Si wengine wetu huwa tunafanya hivyo, tunakuja kanisani, yale mazuri mazuri tumejiwekea kwa nyumba zetu, lakini ile tunaona ya kwamba haina maana kwa maisha yetu, ndio tunabeba kuleta kanisani. Si kuna wengine wetu tunafanya hivyo, na ni Wakristo tumeokoka na tunasema tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hao vijana wawili kuna mmoja wao ambaye alikuwa anaitwa Kaini. Kuna hasira ama kawivu kaliinuka ndani mwake. Hiyo wivu ikachangia kifo cha nduguye Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Wivu katika madhabahu, wivu katika nyumba ya Bwana haistahili kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kuhusu malengo yanayomzuia mtu kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia upande mwingine, Tunaenda kujifunza kuhusu yale ambayo tunayostahili kuyafanya ama factors to consider in doing the work of God. Factors to consider in doing the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa inafaa tuwe wenye mioyo safi. Be pure in heart. Mathayo 5:8 inatueleza ya kwamba blessed are those who are pure in heart, for they will inherit the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa wenye mioyo safi katika utendakazi wa Bwana, Mungu naye anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo. Upendo, yani upendo kiujumla, upendo wa Yesu Kristo. Sio upendo ulio na unafiki. Sio upendo ninakupenda kwa maneno lakini kwa matendo sikupendi. Bwana Yesu asifiwe. Usiambie tu mtu nakupenda nitakufanyia hivi na hivi lakini haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwamba mwenzako ana yale ambayo anayapitia mazito, na una uwezo wa kumsaidia hata kama ni kidogo, huo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima ubebe mzigo wote, lakini ile kidogo utakayoshughulika upande wake utakuwa umeonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni uaminifu. Unapokuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu, Mungu naye anazidi kukuinua. Uaminifu kwa wakati. Kuja kanisani kwa wakati unaofaa. Uaminifu kwa zaka. Tunapojifunza kila mara tunafunzwa kuhusu kutoa. Uaminifu kwa zaka. Wengine wetu tumekuwa mikono gamu zaidi. Si ya kwamba hatuna, lakini kutoa. Hilo pepo inafaa tukemee liondoke ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache uchoyo katika nyumba ya Bwana. Tumtolee huyu Mungu kwa sababu yote ni yeye anayetuwezesha kupata. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na roho ya utu. Being kind. Tuwe na roho ya utu. Kwa mfano tuseme kwa mfano unatembea kule nje, unapata pengine mtu alikuwa mlevi, akivuka barabara, kwa bahati mbaya akagongwa na pikipiki. Wewe kama mtu umeokoka, utamsaidia aje? Utakuwa na ile ni ya kusema ya kwamba wacha tutafute vile huyu mtu atafikishwa hospitali, ama utasema ya kwamba wacha akae hapo na yeye ulevi yake, alikataa kuokoka. Tuta respond aje? Tuwe na roho ya utu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiwe watu wa kulipiza kizazi. Tuwe wepesi wa kusamehe. Unaposamehe mwenzako aliyekukosea, unapomsamehe, samehe na usahau. Tusiwe watu wa kulipiza kizazi ama wale watu wa, yani umemsamehe yes, lakini umemweka ndani ya moyo wako. Ile siku ingine ambayo atakutendea tena kosa, uanze kumkumbusha, unakumbuka kuna wakati ulinifanyia hili na hili, tena umekuja tena kurudia kufanya jambo lingine. Tusiwe watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe na tusahau jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyokuwa anatenda kazi yake.
Wakati alipokuwa anapata watu wameingia katika dhambi, kwa mfano yule mwanamke aliyeletwa kwake ya kwamba amepatikana kwa uzinzi, Bwana Yesu alimsamehe na hakuchaji ya kwamba wewe umefanya hivi na hivi, lazima uhukumiwe, upigwe mawe ufe, jinsi ambavyo sheria ilikuwa imewekwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe na tusahau. Jambo lingine ni kuamini kwa Mungu peke yake kwa kila jambo tunalolifanya. Trusting in God in everything that we do. Tunapoweka imani yetu kwa Mungu, tunapoweka imani yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali, kama umekaa karibu na jirani yako na anasinzia, mguze ainuke. Najua weather na climate inakuruhusu, lakini the venue haikuruhusu. Hapa si mahali pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza ibada tutarudi kwa manyumba zetu, tujifunike blanketi tulale. Tafadhali tuweke tu mawazo yetu hapa, tuweke focus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umelala utasikia jambo moja la kwanza, la pili litakupita, hautashikanisha ni nini ambayo imezungumziwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naeleza hivi, tunapoweka tumaini letu kwa Mungu, sisi kama Wakristo, wakati tunafanya kazi yake, kuna utofauti mkubwa ambapo tutaona katika maisha yetu. Tutapata ya kwamba kwa kila jambo kuna breakthrough, maana tumaini letu tumeliweka kwa Mungu. Unapoweka tumaini ama msaada wako kwa mwanadamu, mwanadamu atakusaidia leo na kesho akose kukusaidia, achoke na wewe. Atakusaidia na abaki akikuzungumzia mabaya. Lakini wakati unapoweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu naye anazidi kukufungulia milango na kukutendea matakio yako, ile ambayo unahitaji kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa kila mtu aweze kukaa chini, atafakari ndani ya moyo wake. Hii kazi tunayoifanya, kazi ya Bwana, tunaifanya jinsi inavyostahili, ama kuna mmoja amebeba chuki ndani ya moyo wake? Unapokutana na mtumishi mwenzako, nyinyi wote mnafanya kazi ya Bwana lakini hamsalimiani. Kuna watu wako hivyo. Unapatana na mtu hata labda ulimkwaza, ukamwomba msamaha, lakini yeye hakukusamehe. Unapomsalimia hata hasalimiki, hajibu salamu, lakini bado anafanya kazi ya Bwana. Hatufai kukaa maisha kama hayo. Sasa inafaa tujiangalie. Je, ninafanya hii kazi ya Bwana jinsi inavyostahili? Ni jambo gani ambalo ninalitenda lisilohitajika mbele za Bwana? Kuna mwimbaji aliimba ya kwamba akiuliza kwamba ni kitu gani kitakachonitenga na huyu Mwokozi wangu. Ni jambo gani ninalolitenda lisilo niruhusu katika maisha yangu nitende jinsi nilivyo kwa kazi ya Mungu ninayoitenda? Ni jambo gani ninalolitenda lisiloruhusika? Kama kuna kachuki, kama kuna majivuno, kama kuna madharau kwa watu wengine, inafaa tuangalie na tuweze kurekebika. Kuna makanisa makubwa makubwa kule nje, unapata kwamba kuna yule tu ameenda kanisani, ibada ikiisha hata ajui ujumbe peke yake ilikuwa nini, lakini anajua fulani amevaa nguo fulani, kiatu kiko hivi hivi na hivi.
Yaani kazi yake ni kusoma tu watu vile wamekaa, mwenye ameendelea kidogo, ule mwenye amefilisika, lakini wakati wa neno hafuatilii kabisa. Hata umuulize tu ni wapi tuliweza kujifunza, hawezi kumbuka. Tusiwe watu wa aina hivyo, wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea kumalizia, tuwe watu wa kujituma kwa kazi ya Mungu bila kufuatiliwa. Inafaa to avoid supervision. Tunapofanya kazi ya Mungu, wewe wakati ulipoitwa, uliitwa peke yako. Wale watu waliokuwa wanaitwa wakiongeleshwa na Mungu, ukiangalia jinsi Musa alivyoitwa, alikuwa peke yake na Mungu alimtuma peke yake. Unapoitwa na utumwe ama upewe kazi ya kufanya katika nyumba ya Bwana, tafadhali tufanye bila kusukumwa, bila kufuatiliwa ati hapa haujafanya hivi na ilikuwa ufanye vile. Tusiwe watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujituma na tufanye jinsi inavyopaswa kufanya. Tusiwe wavivu, tunaachia wengine wafanye, sisi tumejipenda, tunakaa kando. Unapata kwamba ni mfano ninatoa, tuseme ya kwamba tunafaa tupatane kikundi fulani. Kwa mfano kama ni usafi wa kanisa, unapata kuna wale wanakuja kushiriki, lakini kuna wale ambao wanakaa tu, si ati wako busy, maybe wameenda kazi, wanakaa tu, wanasema tu acha nikae, wengine wataenda wafanye. Tusiwe watu wa aina hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujituma pasipo na kufuatiliwa, na tuwe watu waombezi, watu ambao tunadumu kwa maombi, maana maombi ndiyo silaha. Maombi ni silaha kwa kila jambo. Maombi na kusoma neno. Tupende kusoma neno la Mungu. Unapokuwa mtu anayependa kusoma neno, kila wakati Mungu anakupa ufunuo mpya. Na wakati hata utapata any challenge, ile changamoto yoyote itakayotokezea baadaye katika maisha yako, utakuwa na jawabu. Maana umesoma neno, neno limekujenga, neno linakurekebisha na neno linakupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kupenda kusoma neno na tuwe watu waombezi. Tuombe zaidi na zaidi kila wakati. Maandiko yanasema ya kwamba kesheni mkiomba pasipo kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tudumu kwa maombi. Na huwezi kuwa tu unaomba na usomi neno. Unaomba na usomi neno. Kumbuka kwamba huyu shetani anajua maandiko vizuri zaidi. Anajua kila kitu kilicho nakiliwa kwenye Biblia. Hata anapokuja kutujaribu, anatujaribu akijua maandiko inasema vipi. Kazi yake ni kukuangalia vile anakujaribu, utarespond aje. Yeye tayari anajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa watu waliosimama dhabiti kwa neno, tutaweza kuepuka mambo mengi. Na jambo la kwanza ambalo tutaepuka ni dhambi. Neno litatuelekeza, neno litatufunza, na neno litakuwa msingi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaonekana watu walio na utofauti zaidi. Unapoangaliwa ama yule atakaye kutazama ataona kuna utofauti wa jinsi ulivyo na ule wakati ambao ulikuwa kabla haujampokea huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni chakula.
Ndiposa kila wakati tunapopatana katika ibada ni lazima tujifunze neno. Neno ni chakula cha kiroho na linazidi kutujenga kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yetu ya wokovu, tunapofanya hii kazi ya Bwana, tuwe watu wa kuomba hekima kwa Mungu. Mungu atupe hekima, hekima ya kuishi, hekima ya kudili na zile changamoto ambazo tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mtu atakuja tu kwako, anajua kwamba maybe wewe ni mcha Mungu, kuna kazi ambayo unafanya katika nyumba ya Bwana, lakini anakuja tu kukupima ajue utarespond aje. Tuwe watu walio na hekima tunapokuwa watendakazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu tu unapoambiwa hili kabla hajamaliza umesharusha ile. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu walio na hekima. Na si ya kwamba unapokuwa na hekima wewe ni mpumbavu. Anayekubeba mjinga akubebe ujinga, lakini wewe unajua ni nini ambalo unahitaji kutoka kwa Mungu. Unajua ni jambo gani ambalo unajizuia usipatikane ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naelekea kumaliza. Tumezungumzia two sides, factors that hinder someone to do the work of God and terms to consider in doing God's work. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tujiangalie mahali ambapo tunakosea, tuwe wepesi wa kujirudia na kusema ya kwamba hapa napo yale ninayoyatenda hayaniruhusu kutenda ama hayafai. Tuwe wepesi wa kurekebika. Kuna watu ambao hawajaipenda kurekebishwa, hata anapokosa tu akiona hivi hauwezi mrekebisha, atakwambia achana na maisha yangu. Tuwe watu wa kurekebika. Unaporekebika utapata ya kwamba umetoka katika uovu. Kama ungetenda uovu, umejiepusha na uovu na umeweza kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii safari ya wokovu, tuwe watu wa kutubu kila wakati. Sio ya kwamba unapokuwa mtumishi unafanya kazi ya Bwana, sio ya kwamba wewe ni 100% pure ama you are clean. Kuna wakati tunatoa matamshi ya kuvunja moyo pasipo kujua. Huenda mtoto amekukosea, kama mimi hapa, mtoto amekukosea, unamwambia hata maneno ambayo hayastahili. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe wepesi wa kuomba msamaha. Hata watoto wetu, usione ya kwamba wewe ni mzazi huwezi omba mtoto msamaha. Unapo realize umemkosea, mwambie tu umetenda, umenikasirisha, na nimekuambia hivi kwa sababu ya yale uliotenda, usirudie, na usiporudia sitatenda hivyo tena. Sitatenda hivyo, nawe usitende. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuinuka kwa miguu zetu tunapoenda kuimba wimbo moja unaosema kwamba safari ya imani, tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa tumuombe huyu Mungu azidi kutushika mkono tunapofanya kazi yake, ili wakati mawimbi inapokuja isituzamishe katika dhambi, isitupeleke katika uovu, isituweke katika njia ambazo sio za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.